Isipokuwa baadhi ya kumbukumbu zenu nyinyi pengine hazifanyi kazi ama baadhi ya waandishi hawafanyi kazi. Sisi msimu uliopita tumeshinda takriban katika nchi sita tofauti tofauti. Kwa hiyo hii furaha sisi tumezoea, na vile vile tunawaomba mashabiki wa Simba au timu nyingine, tutakapomaliza mechi yetu wasituambie ongereni, kwa sababu sisi kushinda tumezoea, tutashinda kila mechi, na wao tunawaambia tu hongera zao watupe baada msimu kuwa umemalizika, waje hadharani kina Kisugu waseme ongereni mtani kwa kuchukua ubingwa. Lakini kwa kila mechi tunaushinda wasiseme ongereni, watuambie hongera baada ya msimu kumalizika.
Kwa nini wasiwape hongera?
Of course kwa sababu assessment ya wachezaji iliyofanyiwa na uongozi chini ya Hersi Said, wewe mwenyewe umeona, na hili jambo tuliwahi kueleza mara kwa mara timu zetu za upande wa pili huko. Usajili tunaofanya sisi si usajili wa kuja kucheza tu NBC katika nchi ya Tanzania, ni usajili wa kwenda kushindana na majanti wa soka katika bara la Afrika. Mfano mzuri umeona, tumemfunga Djibouti, timu moja kutoka Djibouti bao 5, tumekwenda kumfunga Al Merrikh ya Sudani bao 2, tena katika ardhi ya ugenini. Hii inamaanisha kikosi hiki ni kikosi kikubwa, ni kikosi ambacho tunastahili kwenda kucheza mashindano makubwa katika timu kubwa ambazo tunatamani kucheza nazo kama vile Mamelodi, kama vile Al Ahly. Hawa kina Al Ahly sisi sio mara kwanza kuwataka, sio mara kwanza kucheza nao. Tulishawacheza nao huko nyuma tukawafunga pale katika dimba la Benjamini, lakini kuna timu fulani ikimfunga Al Ahly kwao ni sherehe, kwao ni kujipandisha daraja, kusema wao ni majanti. Hawa tunawaambia kwa hilo kumfunga Al Ahly kwao ni furaha, ni sherehe, waendelee na sherehe zao. Lakini sisi target yetu ni kwanza ni kucheza group stage ya bara la Afrika katika ngazi ya vilabu cha CAF Champions League. Hii ni msingi mama. Msingi wa pili ni kwenda kucheza fainali kama tulivyocheza msimu uliopita wa CAF Confederation Cup. Tunawaomba mashabiki, wanachama, wapenzi wa klabu ya Yanga, tuendelee kushikamana, tuendelee kuwa pamoja. Tunataka kuendeleza furaha ambayo tumeiacha msingi wa msimu uliopita katika ligi ya NBC na katika CAF Confederation Cup.
Hizi ambazo zinaelezwa kwamba Yanga kwenye hatua za awali wamekutana na timu ambazo ni dhaifu mno. Ukiangalia pale kwa Asas, ukija hapa kwa Al Merrikh, nazungumza Yanga kama amepata kitonga hivi, yani mtelezo.
Hayo ni mawazo ya watu waliokwama au waliofeli. Sisi tumecheza na Al Merrikh, timu ambayo inashika nafasi 27 katika renki ya CAF barani Afrika. Kwa hiyo tuwaambie tu, sisi tumewekeza. Sisi hatukuwekeza porojo kama wenzetu. Tumewekeza pesa katika mpira na tunafanya kazi katika mpira. Tuwaambie tena mashabiki, kama mlivyomsikia afisa habari wa klabu yetu Ali Shaban Kamwe, afisa habari namba 1 katika bara la Afrika, amesema kesho katika uwanja Chamazi tuna mchezo wetu dhidi ya Namungo. Itakapofika dakika 12, mashabiki wote kwa heshima ya wanachama wetu na mashabiki na wadau wa soka Tanzania nzima na dunia nzima, tusimame tuwapongeze mashabiki na wanachama waliosafiri kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nchi jirani kwenda pale Kigali kwenda kukamilisha furaha ambayo tumekwenda kuipata pale kwa kushinda bao 2-0. Huu ni msingi wa kwanza ambao tumeuweka, ambao lengo kama nilivyokuambia ni kucheza group stage. Baada ya nani ya pili tunakwenda kucheza robo finali, robo finali, nusu finali, nusu finali, finali. Kwa hiyo tuwaambie wanachama, mashabiki, tuendelee tu kushikamana, tuendelee tu kuungana. Raha zimeanza, raha zinaendelea.
Wapi wanaenda kuagwa? Maana inasemekana kuna wengine bado hawajarudi mpaka sasa hivi, wamenasa kule.
Hizi ni propaganda tu, hakuna mtu yoyote ambaye mpaka sasa hajarudi, na kama itakuwa kuna shabiki hajarudi, basi na maswala tu ya kiusafirishaji. Tumejipanga vizuri, kama tuliweza rais kutoa thamani ya pesa ya mashabiki wote kuingia bure, rais ashindi kuambia wewe rudi nyumbani kwako Mwanza, wewe rudi kwenu Tanga, wewe rudi Dar es Salaam. Ukiona mtu anasema kwamba mashabiki wamekwama huko, uwe yeye mwenyewe amekwama, na tunamwambia wazi, sisi tuko vizuri, sisi tumejipanga na tuko tayari kushindana na mtu yoyote atakayekuja mbele yetu katika swala la kimpira.
Bwana, kidogo wazungumzie watani zako kwa kile ambacho amekifanya kule Zambia dhidi ya Power Dynamo. Wanatoa sare ambayo mpaka sasa hivi baadhi ya mashabiki wa Simba tunasikia maneno mengi yanazungumzwa mtaani.
Wanasema maneno mengi. Moja maneno yao wanasema ni yapi? Pengine umeyasikia maneno yao wanayosema.
Performance nini?
Performance. Simba ni kawaida yao. Wameshapiga kelele sana. Tuliwaambia tangu mechi ya kwanza ya ufunguzi ya ligi, mmecheza performance chini, wakasema ndio wachezaji wao ni matokeo. Kwa hiyo kama matokeo yale ya sare sare ndio wanaohitaji, tunapongera kwa kupata sare kule, lakini tunawaambia haya ni mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, sio mashindano ya ngao, kwamba ukitoa sare kule ugenini utakuja kuambia upige penalty ili kipa wao watokee wapangue waseme wana kipa bora. Tunawashukuru sana kwa kutuletea kipa Mwarabu, lakini sisi tumeenda kufanya assessment yetu na tukagundua huyu kipa anatokea katika visiwa vya Zanzibar, kisiwa kimoja kinaitwa Pemba, na tunawaambia timu yoyote Mwarabu hawezi kutoa mchezaji wake.
Bado si Unataka kusema yule sio Mwarabu, yule ni Mpemba?
Yule ni Mpemba. Ni Mpemba. Kwa nini ni Mpemba? Tunawapongeza sana Zanzibar na tunawaheshimu sana, lakini nenda kafanye tafiti. Tangu Zanzibar inaanza kutoa wachezaji mpira, Zanzibar haijawahi kutoa nafasi ya goalkeeper, Zanzibar haijawahi kutoa nafasi ya mshambuliaji. Zanzibar wana utitiri wa viungo, wana utitiri wa mabeki. Lakini juzi wametuletea kipa wao anaitwa Ayubu nani yule? Anaitwa Ayubu? Ayubu Likeji. Bwana tunampongeza sana goalkeeper. Na tunamwambia Ayubu Likeji, huko kokote unaposikia, kama unataka maisha yako yawe salama katika nchi ya Tanzania, usikubali kucheza katika haya mashindano yetu. Usikubali, kwa sababu haya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu ni mashindano ya wachezaji ambao wana viwango vikubwa.
Mashindano yapi haya?
Mchezaji ambaye anaamua tu nipige.
Yule si unaambiwa alikuwa goalkeeper namba 3 kwenye timu ya taifa ya Morocco kwenye World Cup.
Tunaambiwa na nani maneno hayo amesema? Nani amesema maneno hayo?
Si ndio hivyo ambayo
Nani amesema? Wewe utakisema tu amesema nani?
Kwenye World Cup. Mashabiki wa Simba.
Kwenye World Cup. Namba 1 wa Morocco katika World Cup iliyoshiriki msimu uliopita, kipa mmoja anatoka Sevilla, namba 2 anatoka Wydad, namba 3 anatoka Raja Casablanca.
Na huyu sasa vipi Ayubu?
Huyu hayupo hata kwenye tano bora makipa huko Morocco. Na nakwambia tena, huyu kipa hatoki Morocco. Kipa huyu anatoka Zanzibar katika kisiwa kimoja cha Pemba. Nenda katafute majina ya Ayubu, utamkuta goalkeeper huyu katika kisiwa cha Chake Chake kiko Pemba, utampata kipa huyu.
Huyu katoka Chake Chake.
Huyu ametoka Chake Chake.
Bwana Dosi, shukrani.
Asante sana. Kwa hiyo tuwaambie tu, sisi tumewekeza. Sisi hatukuwekeza porojo kama wenzetu. Tumewekeza pesa katika mpira na tunafanya kazi katika mpira. Tuwaambie tena mashabiki, kama mlivyomsikia afisa habari wa klabu yetu Ali Shaban Kamwe, afisa habari namba 1 katika bara la Afrika, amesema kesho katika uwanja Chamazi tuna mchezo wetu dhidi ya Namungo. Itakapofika dakika 12, mashabiki wote kwa heshima ya wanachama wetu na mashabiki na wadau wa soka Tanzania nzima na dunia nzima, tusimame tuwapongeze mashabiki na wanachama waliosafiri kutoka mikoa mbalimbali ya